Beautiful Onyinye, nimefata penzi lako, sijafata pesa zako. Sehemu ya sita, tunaanza pale tulipoishia. Kulikucha asubuhi, Ivy aliamka akiwa mchovu sana, alafu bado hasira za jana zilikuwa zinaendelea kumfukuta ndani ya moyo wake. Aliamka na kujiuliza nini afanye at least ajisikie vizuri, atoke kwenye hii hali ya kujisikia vibaya. Katika kufikiria fikiria, akaona heri avae traki za mazoezi aingie barabarani kwa ajili ya kukimbia. Akafanya hivyo, akajiandaa na kuingia mtaani kuanza mbio za polepole, huku masikioni kwake akiwa kavaa headphone anasikiliza mziki. Rafaeli naye alichelewa sana kuamka. Baada ya kuamka akawa yupo tu kitandani kwake amejilaza anamfikiria Nawari ambaye alikuwa anasema ana mimba yake, ikiwa hajawahi kutembea naye hata siku moja. Rafaeli akajikuta anacheka tu mwenyewe baada ya kukumbuka hayo mambo. Akashusha pumzi na kukumbuka maongezi yake na Ivy ya siku ya jana. Ivy alivyokuwa anamwambia kuwa kamsamehe kosa lake ila anataka Rafaeli alee ujauzito wake. Akaguna tu Rafaeli, alafu akachukua simu yake na kumpigia Ivy kumjulia hali alivyoamka. Halo? Simu ikapokelewa ila ilisikika sauti ya mwanaume. Rafaeli akashtuka sana na kuuliza, wewe ni nani na kwa nini upo na simu ya Ivy? Naitwa Hamza, nipo kwenye hospitali ya Eva G Hospital. Nimemleta huyu binti mwenye hii simu. Kafanyeje? Aliuliza Rafaeli kwa mshtuko sana. Nimemgonga na gari yangu asubuhi hii ya leo. Alikuwa anafanya mazoezi, kwa bahati mbaya nikampush. Ila usijali, hajaumia sana. Tayari kashafanyiwa check up na ameonekana hana majeraha ya ndani. Ameumia kidogo tu. Sawa. Aliitikia Rafaeli na kukata simu. Hakuwa na amani hata kidogo. Akaanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda huko hospitali. Beatrice alifika hospitali ya Eva G kwani alikuwa akashapewa taarifa na yeye kuhusu Ivy kupata ajali. Alikutana na Hamza, mwanaume aliyemgonga Ivy, na wakasalimiana na kuwa na mazungumzo kidogo. Hamza alimwambia Beatrice kuwa Ivy hakuwa sawa. Alionekana kuwa na kitu ambacho kilikuwa kinamtatiza sana. Kwa bahati nzuri, tukio lilitokea mbele ya matrafiki na hata trafiki wenyewe walisema mwenye makosa ni Ivy, kwani alikuwa anakimbia jogging, lakini akili yake haikuwa pale. Akili yake haikuwa barabarani. Na laiti ingekuwa mimi nina mwendo mkali, basi angeumia vibaya sana, ama hata angefariki kabisa, kwani ni yeye ndio aliyeenda kujipigiza kwenye gari yangu kwa mbele. Sasa pata picha, ningekuwa kwenye mwendo mkali ingekuwaje? Ingekuwa ni hatari zaidi, aliongea Bite. Basi Bite akaingia wodini alipolazwa Ivy na kumkuta akiwa yupo na fahamu zake. Ivy, pole sana mami. Nishapoa Bite. Ilikuwaje mpaka leo ukaamua kufanya mazoezi? Ivy akashusha pumzi na kusema, sikuwa sawa Bite. Sikuwa sawa hata kidogo. Niliona bora nifanye mazoezi, huenda ningepunguza mawazo, lakini kumbe nimeongeza tatizo. Pole sana Ivy. Nishapoa. Muda ambao Bite alikuwa anatoka wodini alipolazwa Ivy, simu ya Ivy ambayo alikuwa nayo yeye ikaanza kuita. Muda ambao Bite alikuwa anatoka wodini alipolazwa Ivy, simu ya Ivy ambayo alikuwa nayo Bite baada ya kukabidhiwa na Hamza ikaanza kuita. Bite akaangalia anaipiga, akaona ni Rafael. Akapokea na kukaa kimya. Rafael akasema, bro, nimeshafika Eva G Hospital. Naomba niambie Ivy kalazwa wodi gani? Bite akajisikia hasira sana, akakata simu na kutoka nje. Kwa bahati nzuri alivyotoka tu nje akaweza kumuona Rafael. Umefuata nini hapa? Aliuliza Bite. Nimekuja kumuona Ivy. Umesikia anaumwa? Nimeambiwa akapata ajali. Ndiyo kapata ajali. Ila wewe nenda kaendelee na mambo yako, maana hakuna haja ya wewe kuja kumuona hapa hospitali. Rafael akashusha pumzi na kuondoka zake. Bite naye akaenda kupanda gari yake, na kabla hajaondoka alitulia ndani ya gari yake na kujifikiria sana. Bite alikuwa anajisikia hatia ndani yake, kwani alikuwa anajua fika kuwa yeye ndiyo chanzo cha Ivy na mama yake kugombana, na kutokana na ugomvi huo ndio uliosababisha Ivy apate ajali, kwani alikuwa na mawazo sana toka usiku wa jana alivyogombana na mama yake. Oh Mungu wangu, Mimi sikuwa nataka yafikie huku, nilikuwa nataka niweke mambo sawa. Sihitaji mahusiano ya Ivy na Rafael. Na ndio maana namwambia mama ili mradi tu labda Ivy akiongea akiambiwa na mama yake kuhusu kuachana na Rafael amuelewe na kuachana na huyu mwanaume hohehahe. Lakini mambo yanaenda hovyo kabisa, tofauti kabisa na mimi nilivyofikiria. Bite akachukua simu yake na kumpigia simu mama yake Ivy. Simu ikapokelewa na Bite akamwambia mama yake Ivy kuhusu Ivy kupata ajali. Mama yake Ivy alishtuka sana na kusema anakuja Tanzania haraka iwezekanavyo kwa ajili ya binti yake. Prosper akapata habari na yeye kuhusu Ivy kupata ajali. Na siku iliyofuata asubuhi Prosper alifika hospitalini kumuona Ivy. Ivy bana alichukia kweli kweli baada ya kumuona Prosper. Kaja kumuona. Bite, huyu mtu kafata nini hapa? Kaja kukuona Ivy. Nimekuja kukuona Ivy. Nimekuja kukuona Ivy mama. Sihitaji kuonana Prosper. Sihitaji kukuona Prosper. Mimi na wewe tulishamaliza. Naomba usiwe sehemu ya maisha yangu. Mimi sijakataa kama tumeachana, lakini Ivy, hiyo sio sababu ya kutokujuliana hali hata kidogo. Mimi siwezi kusikia umepata tatizo alafu nikose kuja kukuona. Bite, vipi Rafael, hajanipigia simu? Aliuliza Ivy. Ndiyo, hajakupigia simu. Mbona sio kawaida yake kukaa bila kunijulia hali? Ndio kakaa sasa. Tatizo lako Ivy, unahisi Rafael anakujali sana? Kumbe hana cha kukujali, anataka uwe mzima tu ili umpe pesa. Ukiwa unaumwa, hizo sio shida zake. Baada ya siku tatu Ivy alikuwa karuhusiwa kutoka hospitali na alikuwa anaendelea vizuri tu. Mama yake aliweza kufika ila alimkuta tayari ameshatoka hospitali. Bado jina la Rafael lilikuwa limemkaa mdomoni Ivy, mpaka mama yake alikuwa anachukia sana na kumwambia mwanaye, Ivy, nahitaji tukaishi wote Marekani binti yangu. Hapana mama, sihitaji kwenda kuishi Marekani. Kwa nini hutaki? Aliuliza mama yake. Sihitaji kwa sababu nitakuwa mbali na Rafael. Ha! Mama Ivy na Beatrice wakaangaliana. Beatrice akajisemea mwenyewe moyoni, Ivy ni rafiki yangu. Alishawahi kuwa na mahusiano na wanaume tofauti tofauti. Alikuwa anawapenda, ila upendo anaompenda Rafael ni wa tofauti sana. Nimegundua Ivy anampenda sana Rafael. Upendo wa Ivy kwa Rafael ni mkubwa sana, hauna kipimo hata kidogo. Lakini je, Rafael atakuwa anampenda Ivy kiasi hichi? Nina wasiwasi sana na hawa wakaka wa kimaskini kuwa na upendo na mabinti wa kitajiri. Siku iliyofuata muda wa mchana, Prosper alikuwa yupo na Bite hotelini wanapata lunch. Prosper ndio aliyemwomba Bite waweze kutoka, ana maongezi na yeye. Prosper, sina muda, nahitaji kujua umeniitia jambo gani. Beatrice, hebu niambie huyo Rafaeli anahitajwa sana na Ivy ni nani yake? Hata hakuhusu ni nani yake, na wala haina ulazima wa wewe kumjua. Hapana Bite, usiwe na hasira basi. Najua nilikukera sana nilivyomchiti rafiki yako, lakini nakiri makosa yangu na naahidi siwezi kurudia tena kumchiti Ivy. Nimeamini moyo wangu unampenda sana yeye, ila nahisi kama Ivy moyo wake tayari ushatekwa na mwanaume mwingine. Sio uhisi, huo ndio ukweli ulivyo. Ivy ka fall in love kwa mwanaume mwingine ambaye sio wa hadhi yake kabisa, na hayo yote umesababisha wewe kumsaliti mwenzio mara kwa mara mpaka kaamua kwenda kuanzisha mahusiano na mijitu ya ajabu ajabu huko. Basi naomba uniombee msamaha kwa Ivy. Sina muda huo, ikikupendeza nenda kaombe mwenyewe msamaha. Akaondoka zake Bite. Mamake Ivy akarudi zake nchini Marekani, ila alikuwa anamsihi sana mwanaye akubali kwenda kuishi Marekani na yeye. Kwa sasa hivi mama Ivy alikuwa hatumii hasira, alikuwa anaongea na binti yake kwa utaratibu kabisa. Siku iliyofuata Ivy ama Beautiful Onyinye kama Rafael anavyopenda kumuita, alikuwa na shamla shamla za kutosha nyumbani kwake, mpaka Beatrice akamuuliza shoga yake, imekuwaje leo, mbona anahekaheka hivyo? Ivy akasema nina mgeni special. Beatrice akashtuka na kuuliza ni nani huyo mgeni? Ni my Mr. Peace, my happy, my everything. Hebu acha masiara basi, niambie ni nani? Mpenzi wangu. Mpenzi wako yupi? Ina maana mimi nina wapenzi wangapi? Aliuliza Ivy. Prosper akauliza Bite.
Ivy akasema, Prosper sio mpenzi wangu. Prosper ni ex boyfriend wangu. Kwa hiyo unataka kusema haya maandalizi yote ni kwa ajili ya yule kijana Rafael? Ya, ni kwa ajili ya Rafael, kipenzi cha moyo wangu. Ivy, hivi wewe ni mtu wa aina gani? Kwa nini unasema hivyo? Huyo Rafaeli wako hakupendi hata kidogo, yaani hata kidogo, kwa sababu anakujali ukiwa mzima tu, na ukiwa na shida yoyote ile, yeye anajiweka kando kabisa. Kama shida ipi vile? Aliuliza Ivy. Ivy, unajifanya umesahau. Si ulipata ajali? Alishawahi kuja kukuona hospitali hata siku moja mpaka umeruhusiwa kurudi nyumbani? Alafu huyo huyo leo ndio unamfanyia maandalizi makubwa kama haya. Kama unampokea rais kutoka safari ya mbali, kumbe unafanya hivi kwa ajili ya mtu asiyekuwa na maana yoyote ile. Ah, Beatrice, Rafaeli ni mtu wa maana sana kwangu. Tangu nimepata ajali, Rafaeli alifika siku ile ile hospitali kwa ajili ya kuja kuniona. Lakini kuna mtu alimzuia mlangoni ili asiingie wodini kuniona. Hakuishia hapo Rafaeli akawa anakuja kila siku hospitali kwa ajili ya kutaka kuniona, lakini kuna mtu aliweka watu ili wahakikishe Rafaeli haingii kwenye wodi niliyolazwa mimi. Haya, unataka huyu kijana wa watu ajitoe vipi kwangu ndio ujue ananipenda? Kwanza Bita alichoka, mwili uliingia baridi ya ghafla kwa sababu yeye ndio aliyemzuia Rafaeli kuingia wodini siku ya kwanza kabisa, na siku zilizofuata yeye ndio aliyeweka watu ili kumzuia Rafaeli kuingia wodini kwenda kumuona Ivy. Sasa yeye alitaka iwe siri ili Ivy asijue na amchukie Rafaeli kwa sababu hakumjali kipindi anaumwa. Kumbe Ivy mwenyewe anajua kila kitu. I say, Beatrice leo alijua kuumbuka. Rafaeli akafika ndani ya mjengo, akakaribishwa vizuri sana. Furaha, vicheko na tabasamu vilitawala kwenye sebule hiyo. Beatrice bwana, kwa aibu akaamua kuyabariki mahusiano ya Ivy na Rafaeli, huku akimsihi Rafaeli kuwa asije kumuumiza rafiki yake kwa namna yoyote ile. Baada ya ile pati fupi kuisha, Beatrice akarudi nyumbani kwake ambapo alimkuta mpenzi wake akiwa ameshafika. Kulikuwa na ishu gani kwa Ivy mpaka umechelewa kiasi hicho? Aliuliza Benson, mpenzi wa Beatrice. Ishu iliyokuwa kule ilikuwa ni sherehe ya Ivy na Rafaeli. Sherehe? Aliuliza Benson. Ndiyo sherehe. Sherehe kuhusu nini sasa? Aliuliza Benson, na Beatrice akacheka kidogo na kusema, yaani hata mimi niliyehudhuria hiyo sherehe nilikuwa sielewi inahusu nini. Alikuwa anasema Bite huku anacheka, alafu akasema ila kuna kitu nimekigundua kati ya Ivy na Rafaeli. Kitu gani hicho? Aliuliza Benson. Hiyo ni sehemu ya sita ya stori yetu, tutaendelea.